E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course nakuwa juu sana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na vimekuwa vikiwahusisha masuper celebrity wakubwa sana ambao hao bwana wamezidi kufuatiliwa kila siku na mambo yao bwana yamezidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na amekuwa ni gumzo kila siku kutokana kwa idadi kubwa watu bwana inakuwa inahitaji ku be updated vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinafanyika behind the scene ambavyo vinawahusu hawa macelebrity wao ambao of course wamekuwa wakiwakubali kwa kiasi kikubwa sana sana sana. So leo kuna moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli kwa sababu inamhusu celebrity mkubwa sana ambaye anatokea hapa 255, lakini amekuwa akionyesha impact kubwa sana kwenye maengo tofauti tofauti ya kibiashara, ya kimusic, kwa sababu amekuwa mwekezaji pia mkubwa sana ambaye anawekeza kwenye vitu tofauti tofauti ambavyo hivi lengo lake kubwa basi ni kuhakikisha basi anazidi kuendelea kugenerate fedha nyingi sana na kufika level za hali ya juu sana, kwa sababu even katika usiku wa haujui pia aliweza kuweka wazi vitu vingi sana ambavyo hivi viliweza kuacha mdomo wazi idadi kubwa watu, kwa sababu jambo la kwanza aliweza kudeclare kwamba yuko na ndoto yake kubwa sana katika maisha, ambayo hii ndoto yake kubwa ambayo yuko nayo basi ni kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa tajiri namba moja duniani. So huwezi kuwa tajiri namba moja duniani kama hauna uwekezaji ambao una nguvu kweli kweli, yani sehemu ambazo zinakuwa zinaingiza cash flow yenye mzunguko wa hali ya juu, ili mwisho wa siku bwana kadri fedha zako zinavyozidi kuzunguka ndivyo ambavyo of course unakuwa una generate more na unakuwa unawekeza more, na ndivyo ambavyo pia unazidi kufika katika level za hali ya juu, na hiyo ndio principle ambayo of course inaweza kusaidia kuweza kufikia katika ndoto zako za hali ya juu sana. Na hii tumekuwa tukiliona Diamond Platnumz akiweza kulifanya, kwa sababu tunaona anawekeza katika vitu tofauti tofauti, yuko na media yake, yuko na record label yake, yuko na shares sehemu tofauti tofauti, lakini pia yuko na betting platform yake, lakini pia hivi recent atakwenda kuachia product yake pia nyingine ambayo hii bwana itaenda kuonekana kwamba itakuwa ni product pendwa zaidi na idadi kubwa ya watu. So hivi vitu vyote bwana vinadhihirisha dhahiri shahiri kwamba ni mtu ambaye of course anawekeza time yake kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa mwekezaji wa hali ya juu. Lakini mziki bwana, mimi napenda kuuita ni uti wa mgongo kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ndio ambao umeweza kumtoa from the scratch na kuweza kumleta katika eneo ambalo of course limekuwa ni mabo kwelikweli, yani imekuwa ni eneo zuri kwake kuweza kuhakikisha kwamba anatengeneza maisha yake ambayo yanakuwa ni bora sana na kufanya pia lifestyle yake linafika katika level ya hali ya juu sana sana kila siku na kuweza kuenjoy kwelikweli, kwa sababu ni maisha ambayo hakufikiria kwamba anaweza akafikia kwa namna moja ama nyingine. So kuna moja kati ya issue ambayo imeweza kutokea na hii bwana ikimuhusu mpenzi wake ambaye si mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course wamekuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi kwa kipindi cha muda mrefu sana, na couple yao bwana imeonekana ni moja kati ya couple ambayo imekuwa ikifuatiliwa na idadi kubwa watu kutokana kwamba imekuwa na impact kwa kiasi kikubwa sana, na hawa ni macelebrity wakubwa sana. So obvious kwa kuwa ni watu ambao wana fame ambayo ni ya hali ya juu, so chochote ambacho wanakuwa wanahusishwa nacho ambacho wanakuwa wanakifanya kwa namna moja nyingine kinakuwa kinapata attention ya hali ya juu sana, na idadi kubwa watu inataka ku be updated na kujua vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinawahusu hawa. Na since wameweza kuingia kwenye uhusiano wa kimapenzi, tumeweza kuona vitu vingi sana vimeweza kuchange kwao kabisa, na hii tumeweza kuona kwamba mfano kwa Diamond Platnumz tumeweza kuona kwamba skendo zake zile za kuonekana kwamba yuko ana date labda yuko na mwanamke mwingine, lazima awe na mwanamke mwingine tena nje ana date naye ambaye anaitwa side chick, naweza nikasema hilo hatujaweza kulisikia since ameweza kudate na Zuchu, na hii imeweza kumfanya pia aonekane kama amebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Zaidi zaidi amekuwa akiongeza upendo wake mkubwa sana kwa watoto wake au familia yake. Ukiangalia right now alikuwa kipande cha South Africa kule kwa watoto wake ambao of course aliweza kuwapata na mmoja kati ya mzazi mwenza ambaye si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, kipindi cha way back takriban kama ni 2015 hivi walipokuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi, na at the end of the day bwana akaweza kufanikiwa pia kuweza kumpata mtoto wao, watoto wao hawa wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan. So hiyo ni kitu ambacho of course imezidi kumuinspire sana Diamond Platnumz kuzidi kuongeza upendo wake mkubwa sana kwenye familia yake, lakini pia kutengeneza mazingira mazuri zaidi ya kufanya familia yake ndio iwe nguzo kubwa zaidi ya yeye kufikia ndoto zake kubwa ambazo anakuwa anaziwishi. Vivyo hivyo kwa Zuchu, tokea tusikie kwamba yuko na Diamond Platnumz, hajasikia kwamba ni mtu ambaye of course yuko in date na mwanaume mwingine, anahusishwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanaume mwingine na vitu kama hivyo. Tumekuwa tukipata update ni kuhusiana na Diamond Platnumz.
Tu. So hii kitu inadhihirisha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo mahusiano yao yanazidi kukua kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kila mmoja ameonekana yuko real sana kwa mwenzie, na hichi ndio kitu ambacho kinazidi kuongeza mapenzi yao yazidi kukua na kuendelea kuwavutia idadi kubwa watu kuzidi kuyafuatilia katika level ya hali ya juu sana. Japokuwa kuna issue ambayo imekuja kutokea hapa ambayo ndio ambayo imekuwa ni gumzo kwelikweli na kushangaza idadi kubwa ya watu. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii na of course imezua gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana imezidi kupay attention dhidi ya vitu ambavyo vimekuwa vikihappen beside ya hawa watu wawili ambao of course wamekuwa ni majianti wakubwa sana kwenye engo ya music, lakini pia na kwenye mahusiano yao ya kimapenzi ambayo of course yanaonekana yanazidi kukua kwa kasi kila siku. So Diamond Platnumz bwana ameweza kufunguka mambo ambayo amekuwa akifanyiwa na Zuchu, ambayo of course bwana ndiye ambaye ameweza kumfanya be affected kiasi hiki na kuwepo katika hali kama hii mpaka hivi sasa, kwa sababu ni vitu ambavyo of course hajawahi kuvi experience sehemu nyingine. That's why amekuwa akidai kwamba la ambazo anazipata kutokea Zanzibar ambazo of course zinanukia marashi ya karafuu bwana hajawahi kuzipata sehemu nyingine tofauti tofauti, ikimaanisha kwamba vitu ambavyo anafanyiwa na Zuchu vimekuwa ni next level naweza nikasema, na hii ni kutokana na mafunzo bora zaidi ambayo of course mama yake na Zuchu amekuwa akimpatia Zuchu kwa kiasi kikubwa sana, ya kwamba namna ambayo itakuwa ni bora kuweza kumhandle mpenzi wake ili mwisho wa siku asiweze kupitia katika season za kuweza kuachwa, kutelekezwa, lakini pia kuweza kujikuta labda anachezewa na vitu kama hizo, na zimeonekana zimefanikiwa kweli kweli. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.